Pale mwisho huyo hapo. Wewe unachotakiwa ni kuokoka. Unatakiwa kuokoka. Simama hapa. Msamehe baba yako. Watu wanamzungumza baba yako vibaya, kwamba ana mambo ya uchawi uchawi, giza giza nini. Hata wewe unaona kuteseka kwako ni baba yako, eh? Sio baba yako, ni shetani. Shetani si ndiye baba wa uongo wote wa dunia hii. Wazazi wetu ni wazuri, wake zetu ni wazuri, watoto wetu ni wazuri, waume zetu ni wazuri, lakini shetani ndiye muongo. Inua mikono yako juu. Unatakiwa uokoke. Uko tayari kuokoka?
Ndio.
Mpigieni makofi. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Unajua kuna wakati nilikuwa nakunywa pombe afu niliokolewa kwa nguvu. Sema Bwana Yesu, siku hii ya leo piga magoti.
Bwana Yesu, siku hii ya leo,
Nakuja kwako. Najisalimisha. Na hata wewe ambaye uko kule umerudi nyuma, ninapoongea maneno haya, tamka na wewe, neema ya Mungu itarejea kwako na utamiliki. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo nakuja kwako.
Bwana Yesu, mchana wa leo nakuja kwako,
Inua mikono juu, maana hiyo roho ya Kiislamu ndio inayosujudu. Sema Bwana Yesu, nakuja kwako, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima, na mkataa shetani na hila zake zote, na kukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu yote yaliyobaki hapa duniani.
nakuja kwako, futa jina kwa kitabu cha kiandiko kwa kitabu cha uzima, na ila zake
Kuanzia leo nimeokoka.
nimeokoka.
Amen. Baba, asante kwa ajili ya nafsi hii kurejea kwako. Naita baraka zote za Abrahamu ziingie ndani yake. Kila roho iliyoleta kupotea na uchizi toka ndani yake, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Pigie Yesu makofi. Njoo nikubariki. Kuna ofisi nyingine, mpigeni makofi, alikuwa hajaonekana hapa muda mrefu. Kuna ofisi nyingine Mungu anaenda unataka hela na umetumika kwa uaminifu, na badilisha mshahara wako kuwa kuanzia milioni 1. Na kuna mwanasiasa atakutafuta na utakuwa kwenye blog kubwa. Mwisho ni mwaka huu, miezi 6 ijayo, Bwana anakutokea mwezi huu. Ukiona watu wanatafuta mtu wa kazi, kaombe, utapata. Njoo uchukue na wewe. Na wewe pokea kazi mpya, pokea ofisi mpya, pokea mshahara mpya, pokea neema mpya kwa jina la Yesu Kristo. Baba yako alifanya nini? Alikuwa anafanya nini?
Biashara.
Wewe hautofanya, utalima. Na kuhamisha kutoka katika ofisi uliyoko. Mungu, naita huyu mtu anayetakiwa kumpa huyu kijana kazi ya milioni 1. Pokea na nyota yako ikang'ae na utasafiri. Na usiseme South Africa kuna vurugu, kuna kitu Mungu amekuandalia pale. Nenda na amani. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi.